Afande, afande, afande.
Vipi ndugu yangu?
Salama.
Inakuwa kwema?
Shikamoo. Kwema, shikamoo.
Makintoshi. Vipi ndugu yangu?
Shikamoo.
Kwema?
Kwema, shikamoo.
Kwa ajabu sana.
Ndio.
Mama anakwenda.
Ninashukuru bwana.
Unajua sikuoni vizuri.
Nipo hapa.
Mama anakwenda. Na kuona nusu nusu, naona kama huna pua haijakamilika, jino sio lile. Unajua wewe mwizi.
Tuongee tu hapa hapa.
Sasa sikia, tusijipe tabu. Njoo huku.
Tuongelee tu hapa hapa.
Eh?
Tuongelee hapa hapa tu.
Wewe tujipe shida bwana, njoo pita huku.
Kwani kuna sehemu?
Kuna mara. Kuna mara.
Basi mimi nilijua jela.
Ah!
Wafungwa je, tukiona hivi tunamisi jela?
Eh.
Ndio bwana.
Ah, kwa hiyo tulipokuwa tunatengana hivyo kwa unakaa jela hivi. Eh.
Ehe, ndio maana yake.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Najua wewe na mimi sasa hivi unajua raia na askari ni kitu kimoja. Lengo langu ni moja kwamba wewe ukiacha wizi.
Kimoja ndio.
Yaani ukiacha wizi tu ndo shabaha yangu. Sio unanielewa ndugu yangu?
Ndio. Ni kweli.
Eh.
Mimi hapa ulivyoniambia mdogo wangu acha wizi, nikaacha wizi kabisa kwa kumwogopa Bwana.
Eh. Eh.
Ehe, lakini cha ajabu napita sehemu nikatokewa na marehemu babu.
Aya.
Ameniambia iba leo mara moja tu alafu ndio uache.
Ah.
Nakwambia.
Kwa hiyo Malimbabu naye alikuwa mwizi sasa.
Yeye amekuja kwa kunyonya huruma maisha.
Eh.
Babu akaja mfumo wa mbu, lakini mwili kichwa cha binadamu, lakini mwili wa mbu.
Eh. Ah, mimi nikisikia ukoo wa mbu ndiko nashangaza. Kumbe ukoo wa mbu ndo nyinyi.
Ndio sisi uko wa mbu. Ndio bwana. Basi babu akayayuka akaacha kiatu. Kile kiatu kikageuka yani ile babu kageuka kiatu. Alafu kile kiatu babu nikasikia sauti yake anaondoka kwa jam shoti. Kasema peleka kwenye maonyesho ya Sabasaba ujipatie pesa. Ndio babu akayayuka, ndio nikajipindule mama nikamwibia simu. Unaona dude hilo?
Eh. Kwa hiyo mimi ndo Sabasaba.
Kuna mama akajipindua.
Hapo unaletea maonesho mimi ndo Sabasaba.
Asina maana hiyo, yani marehemu babu.
Ah. Ah, Malembabu.
Ndio bwana.
Nikajua labda mimi unaniona.
Ndio hiyo hapo simu hiyo.
Sasa
Ila kanikataza kuiba.
akaukataza.
Kanikataza.
Unanifanyia bei gani?
Na hiyo hapo wewe bwana afande utaangalia mwenyewe.
Nikufikirie.
Nifikirie.
Eh, najua nikufikirie sababu nikija kuangalia vigezo hakuna. Ushanielewa eh? Unajua wewe nakufikiria.
Ndio bwana.
Naomba change. Eh. Naomba change. Mbona unalia kama redio imeisha beti? Maana yake nini?
Ela ndugu, ukifikiria mchele kilo 5 haitoshi.
Hela ndogo. Hii yenyewe ukija kuangalia viwango ina. Unaona?
Ina viwango hiyo.
TBS ina. Nani ile nini kusema ushuru wa risiti una. Nani kwanza yenyewe hapa ilipo unaniambia mwisho wapi pa kuwasiliana alafu na guna guna. Yaani nikupeleke kituo cha kati. Nikakuweke ndani.
Hapana.
Kituo cha kati kitakuhusu muda huu.
Kwenye mimi nimebisha?
Hujabisha?
Sijabisha.
Ah, leta change hiyo. Unaona kama nakubembeleza.
Baba we. Baba we, hiyo simu kama nimetupa, ni change nitatoa wapi baba mimi duka?
Basi unanipa vipi bwana mimi nakwambia unanipa change kati hiyo vipi ndugu yangu? Mbona unakuwa unaandika na simu yenyewe umeiba?
Tusameane.
Au nikupige kituo cha kati.
Sameane tu bwana, hii ila ndogo.
Basi sikia, tumalize.
Ndio bwana.
Nipe deriki.
Nitakuletea mimi ninavyo vingi.
Ananiletea.
Afande bwana.
Ah, nimekubali.
Asante sana. I see.
Sasa mbona unakuja huko?
Bwana we.
Eh?
Hela ndogo.
Unasikia pale mzaa? Mimi nataka tufanye biashara tena.
Sawa.
Lakini namna ya kufanya biashara tunataka tutumie njia nyingine nzuri, kwa sababu mjumbe mimi ameshanizingua.
Naomba nikuhakikishie kwamba mjumbe kwangu mimi si kitu chochote. Mimi ni afande. Yule mjumbe si ndio tumemweka. Kwa hiyo ondoa hofu kabisa. Yaani kwa hili usiwe na wasiwasi. Yaani kuwa mtulivu kabisa. Yaani amini mimi na mimi nakuamini wewe.
Sasa cha kufanya, mimi nataka tufanye kitu kimoja kizuri sana.
Sawa?
Huyu mjumbe mimi sitaki kumuona ile eneo kwanza. Moja.
Okay.
Lakini pili, nimemuahidi kumfanyia kitu kibaya sana. Sawa sawa. Kwa hiyo kimsingi mimi nataka hii biashara kwa sababu huyu afande mpya alioingia mimi nimefanya naye mazungumzo.
Sawa.
Baada ya kufanya naye mazungumzo tunaonekana tunaenda vizuri.
Sawa.
Kama tunaenda vizuri, lazima wewe tuangalie namna gani tunaweza tukafanya hii biashara, mimi wewe, sio unanielewa?
Sasa nikuhakikishie bwana kamanda.
Ndio.
Huyu afande mpya mimi nimesikia tu habari zake. Yaani nimezisikia sikia tu kila nakopita huku na nasikia sikia tu habari zake. Mimi naomba nikuhakikishie hili swala nitalifuatilia.
Ndio.
Sawa?
Hata zama wangapi walikuja wamezama bwana? Wewe niamini mimi, wangapi wamekuja wamezama?
Afande Mzava.
Mimi ndo nchaji bwana maeneo haya. Kwa hiyo
Na mimi uwepo wako huo unanifurahisha kwa sababu ninaamini biashara zangu zitaenda vizuri.
kweli.
Vijana wangu watakuwa wanakaa mtaani wanafanya biashara kwa amani. Kwa nina imani biashara itakwenda vizuri. Sawa sawa.
Ndio.
Basi mimi nafikiri kwa hapo itakuwa haina matatizo.
Haina tatizo bwana. Hilo amini kabisa. Baba la baba. Shetani. Na mzigo wa kutosha. Na ganja kutoka mikoa yote unajua wewe. Nao tayarisheni hela. Si unajua mimi huwa sidanganyagi.
Wewe. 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 Shit kule. Takamata. Nakimbia kadi kidi. Ah, come on.
Kamanda.
Tutambuana ndugu yangu.
Mimi nakutambua, nimesikia stori zako.
Kwema, naona kama uko Lindi.
Story.
Kama uko salama huko ndio uko. Kamanda sinema. Wewe. Wewe nikiukamata utanieleza mimi nani? Pumbavu sana. Yaani wafanya ambao una maadili. Na kustukia toka mwanzo. Utakuwa na miadarati, kivyovyote utakuwa na miadarati. Pumbavu sana yeye. Yaani mnashindwa kufanya kazi zenu kwa maadili, mnakuwa maskani maskani na watu hawezi wezi tu. Sasa mnatiisha wote, sichagui wala sibagui. Sibaka atakayeniibia simjui. Pumbavu sana nyinyi. Siwezi kuchagua kibaka huyu au nani. Siwezi kujua nani atanikaba. Nyinyi ndio mnaharibu taifa. Mpaka mnaiba. Yaani hata wewe askari wale. Ah, askari basi tekeleza majukumu yako. Kama haya ni majukumu yangu ni haya na haya na haya na haya na haya na haya. Unakwenda kuiba tu. Maana yake nini? Kama nakutia singi tu, nakutia singi. Pata mbali, nitakukamata tu.
Unajua shikani? Sasa hivi kidogo nimeanza kuridhishwa. Nimeanza kuridhishwa na hali ya hewa ya mtaani.
Sawa.
Yaani sasa hivi biashara tunafanya. Mambo yanakwenda. Naelewa vizuri? Kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunakwenda na mazonge mazonge yapo yapo mtaani na nini, lakini sasa hivi biashara zinakwenda. Yule anayejiita yeye kamanda wa kupiga kwata, kamanda sijui ana magwanda, yeye magwanda yake huko msituni.
Unanifurahisha sana kwa maneno mazuri.
Na humu mjini sisi ni makamanda wa magorofa.
Kweli. Nini? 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 Nini?
Bwana.
Tatizo nini?
Kuna
Tutakuja kuuana bwana wewe. Nini tatizo?
mimi nimekuja. Nimekuja kurudisha mzigo wenu.
Nini?
Unasemaje?
Nimekuja kuacha kazi mrudishe mzigo wenu.
Unaachaje kazi na wewe ndio dereva wa huu mzigo?
Ipo hivi. Kuna afande yule anaitwa afande nani huyu?
Afande gani?
Afande Kalokola.
Afande Kiroba au afande nani?
Afande Kalokola. Amenikamata mara ya kwanza. Amenikamata leo mara ya pili. Kwa kweli mimi nimeshinda, nimekuja kuacha kazi.
Unasemaje?
Bora niache nimrudishe.
Hebu leta mzigo kwanza hapo. Unasemaje? Hivyo una kila una. Sasa wewe unahitaji kazi zembe, unahitaji kazi zembe.
Unanitafuta, si ndio?
Hamna.
Sasa kwa nikufanyie kama nilivyofanyia wenzako wa mitume Paulo, niwaonyeshe jinsi ndio kufanya.
Naomba nielewe. Naomba.
Au nataka nikutoe mfano katika Biblia, si ndio?
Hamna.
Unanibipu.
Hamna, sikubeki.
Ukisikia toka toka, ni mimi shetani, wananikemea nitoke. Sasa nataka niingie ndani yako, si ndio?
Naomba ni.
Ngoja subiri,
Aone kutiririsha kwa chini.
We.
Nikutiririsha kwa chini. Ndakurusha ujue.
Shetani, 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 calm down, calm down.
Ndakutiririsha ujue. Weka chini.
Shetani.
Sikiliza kwanza basi.
Mshushe.
Sasa, naomba ni
Kwa nini anatuletea mama kizembe kama
Calm down, huu ni serikali, hii ni serikali. Serikali ya Kibu.
Kwa nini unaleta uzembe kwenye kazi?
Sikiliza shetani. Hii ni serikali. Huyu sio mtani wake.
leta kazi?
Toka.
Kwa nini unamwacha kizembe hivi? Kwa nini unamwacha kizembe hivi? Inauma, inauma.
Biashara hii ni ya kwetu, sio ya kwao. Hawa ni vibaraka wetu, lakini vivyo ni serikali. Tukimfanya kama tunavyowafanya watu wengine, Tutakuwa kuna maisha magumu, hata hii biashara tutofanya. Bora yule aondoke, tufanye kile kidogo tulichokuwa nacho.
Oh, una hekima sana na ndio maana napenda kufanya kazi na wewe. Asante sana kwa mawazo, lakini inauma.
Calm down.
Amini tutakutana, amini kwamba tutakutana.
Haina shida.
Tevo.
Kingdom. Sasa afande, mimi nafikiri nimekuita hapa kwa swala moja, kwamba kama tulivyozungumza mwanzo na mjumbe, nakupa pasenti yangu ili vijana wangu wafanye kazi. Sasa lakini vijana wangu wanafanya hii kazi na wewe unawatiririsha kila siku na mizigo yangu unakamata unachukua.
Ngoja, ngoja. Unajua wewe unashindwa kuelewa kitu kimoja. Unashindwa kutofautisha. Unajua kwamba shetani na malaika hawezi kukaa sehemu moja na wala hawezi kufanya kazi moja. Hapo lazima kuna kitu hapa kitatenganisha. Sio nielewa. Lazima kuna tofauti itatokea. Kwa mfano, wewe mimi nimekuja kusafisha mtaa wa dhambi. Yaani nihakikishe kwamba dhambi zimesafisika. Lakini wewe unaendeleza kutengeneza dhambi eti unashirikiana na mimi. Inawezekana?
Sasa afande, mimi na wewe tulikwisha kuongea, japokuwa mjumbe alikuja tukazungumza naye na akanizingua. Tumezinguana kweli mjumbe. Baada ya hapa nimebaki na wewe. Sasa wewe tunaongea kama serikali kubwa, serikali ambayo mimi nikizungumza nao mimi na wewe biashara zinakwenda vizuri. Ndio maana nimezungumza na wewe, mimi natoa pasenti kwako vijana wangu wafanye kazi.
Nisikilize brother. Naomba nielewe kitu kimoja kwamba lazima uelewe kwamba kuna vijana wenzako wanataka wawe na afya kama ya kwako. Bila shaka wewe unawauzia lakini wewe hutumii. Na ungejua kwamba ni ya kiasi gani vijana mtaani wanaathirika, unawauzia gongo wewe, unauzia madawa ya kulevya wewe, unauzia bangi wewe. Yaani unakuta kwamba kijana amepoteza nguvu kazi bado ingali bado ni kijana. Wewe unaendelea kunenepeana, ndio wao wanaendelea kukondeana. Unatengeneza wateja wa kesho. Taifa litajengwa na nani? Sasa mimi kilichonileta ni kitu kimoja. Kwanza sipasi kujibishana na wewe. Sipasi kabisa. Yaani hapa nimeongea kirafiki tu, kifriend. Sipaswi kuzungumza mtu kama haya. Lakini ndo maana mjumbe kama mjumbe naye nimpa ujumbe. Kama hajakupa hajakupa. Mjumbe naye nimempa ujumbe kwamba sitaki nisikie, wala sitaki nione, sitaki nisikie swala lolote kuhusu hilo. Bro, kama unataka biashara, fanya biashara halali. Uza biashara yoyote ya kuweza kufanyika. Inawezekana. Sio lazima uuze madawa kulevya. Sio lazima uliue taifa la kesho. Na nimekuambia nakupa onyo ya mwisho. This is my friend, take my shortcut. Kwa makini katika hili. Tafadhali sana.
Sasa afande, kwa mfano mimi naenda kuuza nyanya, naenda kuuza karoti, naenda kuuza pilipili, wewe pasenti yako unapataje?
Naomba nisikilize blaza. Usitafute njia ya mkato kwenye maisha. Shanielewa? Wewe uza biashara halali kwa wakati halali. Tena hili ni swala la mwisho. Naomba tuelewane. Swala la mwisho hili. Naomba tuelewane. Na ni si sheria kukaa na wewe ukadiscuss biashara kanitani. Ile nimeongea kirafiki tu. Kinachofuata usinitafute.
Afande,
Usinitafute, usinitafute. Hichi kibano unachokiona sintokuja kufanya, nitakipiga bomu.
basi nirudishie senti yangu.
Senti yako nitarudisha kwenye bomu. Utakapokuwa kichwa unapoa na masikio yako nje ndio utarudishiwa ile senti. Senti ya kuuza bangi. Kwanza ile yenyewe haramu. Kile kununua vitu na inanuka bangi bangi lako inanuka bangi bangi. Mpaka leo sijaitumia nimerudisha kule.
Sasa afande, unajua wewe afande.
Kwani nini?
Afande, unajua wewe haya mambo unafanya unakosea.
Sasa nisikie nimekuonya.
Sasa wewe
Nimekuonya, nimekuonya.
sawa.
Wewe lazima ufanye biashara haramu. Kuna biashara ngapi za kufanya? Lazima uuze bangi, lazima uuze gongo. Na watoto wa watu wewe unataka kuniambia. Hapo unashindwa kuelewa, unashindwa kuelewa. Naomba tena tafadhali, tafadhali sana. Kwa makini sana katika hili. Mbaya. Nimekubamba sijakubamba?
Ni kweli umenibamba. Hapana.
Nimekubamba sijakubamba?
Ni kweli umenibamba.
Askari gani una maadili ya design hii? Nilikutilisha siku ile nakumbuka.
Ndio nakubali.
Sasa kwa nini unataka kubadilika? Yaani wewe ngoja njoo kwanza njoo.
Ngoja
Wewe ngoja kwambie. Wewe ni askari wa kituo gani?
Mimi ni askari wa kituo cha kati. Ila bwana afande, naomba unisamehe. Ni mapitio ya kibinadamu.
Yaani wewe umepatia maadili ya sheria zipi za askari kudua na vijiwe vya wauni, kuuza bangi kiadharani, na tena wewe ndio mtu wa kwanza kunywa gongo na kulea vijiwe vya gongo. Wewe baada ya kukosoa watu wewe ndio unakuwa namba moja. Wewe na mtu nyinyi viongozi nyinyi mbona mna hadi katika mtaa huu?
Afande, mimi nimekubali.
Hebu njoo, yani wewe. Nakwambiaje wewe utakuja kuelewa sababu wewe ni kamanda usiyekuwa na maadili.
Mimi
Nyinyi watu kama nyinyi ndio mnadhalilisha jeshi la polisi. Ni jeshi gani nakwambia ukalewe mchana? Ni kamanda gani unaela vijiwe vya bangi? Ni kamanda gani wewe unayepotosha jamii baada ya kuifundisha jamii?
bibi, wala nimekiri makosa, naomba unisamehe. Sasa bwana afande Kaokola, usiponisikiliza mimi nashindwa kuelewa bwana afande. Naomba unisamehe, nimekiri makosa, nimefanya makosa, mimi nimepitia depo.
Ngoja nitakupiga rungu utasema hebu ngoja kwanza una vigezo. Hebu toa hii. Tu una vigezo. Yaani wewe mimi kuanzia leo nakuvua ukamanda, nisikuone wala nisikusikie mahali popote. Mimi ndo nimekuja kusimamia misingi yote humu kwenye kijiji chenu cha shetani.
Afande, naomba unisamehe sana. Maana mimi nimekuomba unisamehe.
Nikusamee vipi? Wewe nani? Wewe umepita depo unajua maadili yote.
Sasa afande, utanizalilisha mimi najulikana kitongoji chote. Ukivua nguo hii mimi nitatembeaje afande? Mbona
Sasa nisikilize. Kwa nini unaendesha vijiwe vya bangi na wewe mwenyewe unalewa? Maadili ya askari hapo hivi. Askari sisi ni mifano katika mifano kama mifano mingine. Tunasimamia sheria ili watu waende kisheria. Wewe unalewa. Je, raia utamsaidia vipi raia ukiwa mlevi? Utamsaidia vipi raia ukiwa mpumbavu askari mjinga mjinga kama wewe? Wewe nakwenda kuweka ndani kituo cha kati ili kusudi uwe mifano. Tena shika ili siku nyingine uje kuwafundisha watu kwamba wewe nani. Yaani wewe ujue kwamba mimi ndo nimeingia kamanda mwenyewe. Sawa, unaelewa vizuri sana.
Sasa mimi nimekuelewa afande, na nashukuru kunisamehe. Nashukuru kuelewa kwamba mimi ni mtu aina gani.
Sikiza sasa hivi umeelewa. Na kupeleka kituo cha kati na kuweka ndani, ukitoka pombe zimekata ndo utakuwa ndo tena kulifundisha jamii.
Afande,
Wewe ndo utakuwa mfano.
afande, afande, ngoja mimi ngoja kwanza afande, mimi ngoja.
Twende huku. Ngoja. Wewe ndo utakuwa mfano. Mimi nachokitaka wewe mfano. Kwa nini ulewe? Kwa nini ulewe? Kwa nini ulewe?
Biashara hii tumeanza muda mrefu sana. Na toka tumeanza biashara hii sijawahi kuwa disappointed hata siku moja. Tumekuwa tunafanya biashara vile tunavyotaka sisi. Afande Mzawa, mjumbe Tini, hawa wote wamekuwa ni wasaliti kwetu. Tumekuwa tukiishi maisha magumu sasa. Hivyo basi tupo sisi kama sisi, kwa maana ya kwamba biashara zetu zitaendelea kama kawaida. Yoyote atakayekuja kutuingilia katika biashara hizi, awe afande Mzawa awe mjumbe Tini, tutashughulika naye, kwa maana ya kwamba hatuko nao tena. Huyu afande Karokola amekuwa akitusumbua sana. Sasa nataka tumwandalie dawa yake kwa pamoja, biashara zetu ziendelee kama kawaida. Cha msingi ni kuwa makini, mizigo yetu iwe inafika kwa wakati na tunapata kile ambacho sisi tunakifanya kiasi. Sherani, kitu wewe. Tuondoke.
Kamanda vipi kamanda?
Maisha magumu tu kalimi. Haya haya. Funga mashati na bibi yako. Twende kwa mtu ukitoka na kupiga bomu.
Kamanda niaje?
Hana mashati. Pita sema mgongo. Funga mashati. Funga na mashati pumbavu.
Kamanda uko kwenye imani yangu alafu naweka kamba.
Unasemaje? Unasemaje?
Nifungaje shati?
Ah, funga. Haya twende.
Babake maisha magumu baba.
Bado. Yaani rudi huko babu, unasema mambo yako.
Poa, niachie naenda mwenyewe. Naenda mwenyewe baba.
Funga miguu. Bado.
Wewe Kamanda ni aje wewe? Utakuja nikupiga beto na ikivunjika unalipa. Hata mawenge kamanda wewe.
Hamna kazi, mnakaa kuvuta vuta mabango.
Hata mawenge wewe.
Tembea. Tembea. Mambo tilinga tilinga. Tembea.
Nisikilize. Subiri yeye. Sawa, usimfuate. Nisikilize mimi. Mimi nimekuongoza siku zote hizi. Hebu nisikilize kwanza. Yule ukimfuata unaharibu kila kitu. Unanisikiliza? Unaharibu kila kitu.
Nitakusemaje?
Yaani maana yake ni hivi, yule mwacha wapeleke na kutaka kuwapeleka. Mimi nina maaskari nimewaandaa kutoka mjini kwa sababu yake. Huu ndio mwisho wake.
Wapo watu kuwakamata, lakini anamchukua mpaka Delila.
Nisikilize. Yule hana kituo. Hana kituo.
Anamchukua Delila.
Nisikilize. Mimi nimekuja na mafande, nimekuja na mafande, nisikilize mimi.
Niache nikamtafune nyama.
Nisikilize, nisikilize mimi nawapigia simu sasa hivi hapa.
Niache nikamnywe supu.
Mimi naongea nao kwenye simu. Calm down devil, calm down devil.
Devil Kingdom. Naomba tusikilizane. Lengo langu ni zuri sana. Kuona mnaishi vijiweni, mnavuta bangi, mnakuwa namna hii. Namna hii mimi sitaki, hivi sitaki hivi. Hii ni kwa mara ya mwisho sitaki.
Sawa mkuu.
Wewe nywele utanyoa, nitatoka hapa naenda kuwanyoa. Wewe mama nataka uwe mfano, sio kama nakuonea. Hivi mjukuu wako utamfundisha nini huyu? Nachokitaka one kama wewe kashapoteza na sisi tu. Huyu dada inabidi ana familia yake, anakaa kwenye majukwaa kama haya. Lakini swala msingi naomba tuwe pamoja, sina lengo baya, nataka mtaa wa Zambi uwe watu wa mfano. Tuache bangi, tuache masuala yote, vijana tujifunze. Ndio maana nikaja. Sababu yote mtoto kama huyu sio kwanza inabidi asome jamani, huyu inabidi aende shule. Mtoto kama huyu unamvutisha bangi, anauza bangi, nimkiliza mara mara kibao huyu. Mama wewe ndio mfano. Kijana kama huyu kapoteza, huyu anauza bangi kila kukicha huyu. Sasa kuanzia leo tunaimba wimbo mmoja. Huu ni wimbo wa kuwafundisha hata vijana wengine ambao wanakaa vijiweni, wananyoa kiuni namna hii, wanakaa hivi namna hii. Kila mtu awe na tabia nzuri. Kutoka hapa naenda kuwanyoa mmoja baada ya mwingine. Tunaingiza kwenye kamanda, nitawapa gwanda, kila mtu au askari kwa mwenzake. Sawa sawa?
Sawa.
Unasema sawa afande? Sawa sawa?
Sawa afande.
Sawa?
Sawa afande.
Sasa tunaimba kwa pamoja. Alisema, alisema, alisema kamanda, alisema vijana wote tuache bangi, tutakwenda mbinguni mchaka mchaka. Chinja.
Alisema, alisema, Alisema kamanda, alisema vijana wetu wote tuache bangi, tutaenda mbinguni mchaka mchaka.
hapo hapo.
Chinja.
Una mtu mwenyewe yule pale. Hivi kwa utazama vile unahisi yule na akili kweli? Hakuna sababu kwenda kuishi na kamanda kama yule. Yule mwenda wazimu sio kamanda. Na tutaka nimkamate, tumweke mikononi.
Tusipoteze muda afande.
Tutaenda mbinguni mchaka mchaka. Chinja alisema, chaka chaka.
Kamanda Karo.
Tulia. Mkuu. Kiongozi.
Nimeshakwambia siku zote mbwa hatambi mbele ya mamba. Tayari iko mikononi. Shetani tayari nimeshafanya mambo yangu. Tukutane hapo nje hapa. Hivi ulijua una mbio sana? Ulijiona wewe ndio kamanda? Twende kwenye imani.